Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, lakini pia mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi CCM. Natoa pongezi hizi na shukrani hizi kwake kwa sababu amejipambanua katika mambo mengi sana kimsingi. Kwa mambo hayo au kupitia mambo hayo, sisi Umoja wa Vijana lazima tumpongeze, lazima tumshukuru, lazima tumpe maua yake. Na mambo haya ni yafuatayo. Jambo la kwanza, nampongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, moja, kwa kuendelea kutupambania, kutufungulia fursa mbalimbali sisi vijana wa Tanzania, hususan vijana wa wilaya ya Namtumbo. Niende moja kwa moja kwenye kipengele cha 10% za mapato ya ndani ya halmashauri. Hapo katikati palikuwa na kusitishwa kwa zoezi hili kwa sababu ya mifumo isiyo rafiki ya uendeshaji wa utoaji mikopo hii. Lakini sasa hivi tunamshukuru na kumpongeza kwa sababu 10% zimerejeshwa, lakini zimerejeshwa zikiwa na mifumo rafiki, mifumo mizuri ambayo haina urasimu ndani yake, inatusaidia sisi vijana kupata hiyo mikopo kwa urahisi, lakini pia kufanya shughuli zetu za kiuchumi na hatimaye kuinua kipato chetu au uchumi wetu kwa mtu mmoja mmoja na vikundi mbalimbali. Nampongeza pia Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuamini sisi vijana katika nafasi mbalimbali za kiutawala. Amekuwa ametuamini, amekuwa akituteua katika nafasi mbalimbali za kiuongozi. Tumeona wakuu wa wilaya wametoka kwenye kundi letu la vijana. Tumeona wakuu wa mikoa wametoka kwenye kundi letu la vijana. Mfano mzuri tu sasa hivi sisi vijana tunaweza tukatembea kifua mbele. Aliyekuwa katibu wetu wa vijana, katibu mkuu wa vijana, Comrade Kenan Laban Kiongozi, sasa hivi ni RC mkoa wa Simiyu. Hiyo ni namna ambavyo vijana sisi tumeendelea kuaminiwa na tumeonyesha pale tukiaminiwa, basi na sisi tunaonyesha imani ya kwamba tunapaswa kuendelea kuaminiwa. Katika hili naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa sababu anaendelea kutuamini sisi vijana katika nafasi mbalimbali. Lakini pia naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa vile ambavyo anatujali sisi wananchi wa Namtumbo kutuletea miradi mbalimbali, miradi mikubwa na mingine ya kimkakati. Labda nianze na miradi michache au miradi kadhaa ambayo sisi wilaya Namtumbo tumebahatika kupata chini ya uongozi wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kuna mradi wa ujenzi wa madarasa 8 ambao unaendelea sasa hivi katika shule ya sekondari Nasuri, ukiambatana na ujenzi wa matundu 10 ya vyoo ambao unagharimu takribani shilingi milioni 220. Hizo zimetokana na jitihada na nguvu kubwa zinazofanywa na Mheshimiwa Rais. Katika hili tumpigie makofi. Lakini pia sisi Namtumbo tumebahatika kupata mradi wa kimkakati wa sekondari ya wasichana ya ujenzi wa shule ambayo inaitwa shule ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ambayo nayo sasa hivi wanafunzi wameanza kupata elimu pale, lakini pia ujenzi unaendelea na ujenzi ule mpaka kukamilika utakuwa umetumia fedha takriban karibu bilioni 4 za Kitanzania. Katika hili pia nayo tunatakiwa tumpongeze Mheshimiwa Rais. Lakini pia sisi wilaya Namtumbo tumebahatika pia kupata mradi wa ujenzi wa madarasa tena 8 na matundu 10 ya vyoo shule ya sekondari Kimoro iliyoko Mkongo Gurioni, ambayo ujenzi unaendelea sasa hivi na utagharimu takriban na ni fedha za Kitanzania takriban shilingi milioni 220. Hii ni namna ambavyo anaendelea kutuheshimisha na kutambua thamani ya sisi wananchi wa wilaya Namtumbo. Na sisi wilaya Namtumbo tunasema sisi na Samia 100% na tutaendelea kumuunga mkono kwa hii miradi ambayo anaendelea kutumiminia na kutuletea hapa wilayani kwetu Namtumbo. Lakini pia tuna mradi mwingine ambao sasa hivi umeshakamilika, ulikuwa na mradi wa ujenzi wa mahakama kubwa kabisa hapa wilayani kwetu na mkoa wa Ruvuma. Hii imeshakamilika. Lakini pia tuna ujenzi wa kituo cha polisi, kituo kikubwa kabisa ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma. Hii ni namna ambavyo Mheshimiwa Rais anaendelea kutambua na kuthamini wananchi wa Namtumbo. Lakini anayafanya haya na anayafanikisha haya akishirikiana na kiungo mchezeshaji mbunge wa jimbo la Namtumbo Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa, ambaye ndio msukuma ajenda za watu na wananchi wa wilaya Namtumbo, ambaye kupitia yeye sisi changamoto na kero zetu zinafika kule serikali kuu, na mwisho wa siku majibu yake ndio haya miradi mingi tunaiona ndani ya wilaya ya Namtumbo. Umoja wa Vijana wa CCM wilaya Namtumbo chini ya mwenyekiti mimi George Justus Luambano tunasema Rais Samia hatuna deni naye sisi wilaya Namtumbo.
Matarajio yao wawe na matumaini kwamba yanakwenda kukamilika. Na hili, viongozi wenzangu, ni donda kubwa. Vijana hao wana changamoto nyingi.
Wakati fulani wanahitaji kukutana hata na viongozi wao. Kama vijana hao wanaamini wana jambo wanataka kuongea na mkuu wa wilaya kulingana na matarajio yao, sisi tuwape ushirikiano na kuwezesha hili jambo liweze kufanyika. Kama vijana hao wanahitaji kuongea na mwenyekiti wa halmashauri kulingana na matarajio yao, sisi ni kazi yetu kuwatengenezea mazingira mazuri ya kukutana na mwenyekiti wa halmashauri. Lakini vijana hawa inawezekana wakawa wana shida ya kukutana hata na mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Sisi tuwatengenezee mazingira mazuri ya kufikia hayo matarajio yao ambayo wanaamini wakikutana na mwenyekiti wa mkoa yanaweza yakafikiwa.
Mpango mkakati wa mgombea urais ni mmoja tu, ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Hakuna mgombea urais mwingine. Kwa hiyo hili kwa upande wa vijana niwaambie, mtembee kifua mbele na mumsemee Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndiye mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi na ambaye ndiye tunategemea atakuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haina mashaka. Kwa hiyo hili ningeomba mtembee kifua mbele, kwa sababu ni maelekezo na ni maagizo. Yeyote atakayekuambia mwambie anaisimamia katiba na kanuni na taratibu, na ambaye ni mama anayepigania haki kwa wote. Hata wapinzani wanapata haki yao. Wanapofanya maandamano pia ni haki, wanapofanya mikutano pia ni haki. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anatenda kwa kila mmoja. Lakini la pili, katibu alisema wa vijana, juu ya vijana tuamke, maeneo yote yaliyokuwa wazi tukazibe nafasi. Kwa hili hatuna msalie tume. Tunapoelekea kwenye uchaguzi, hatutategemea kuleta timu yoyote kutoka kata nyingine kuipeleka kata nyingine. Umoja wa vijana kata husika ndio utakaohusika na timu yao ya vijana wa kata yao. Kama kata haina vijana wa kutosha, basi utawauliza vijana viongozi wanafanya kazi gani.
Kupitia kikao chako hiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi vijana tunaomba tupewe ruksa ya kuhakikisha kwamba viongozi ambao hawaendani na kasi ulionayo Mheshimiwa Mwenyekiti kwenye Chama cha Mapinduzi wilaya Namtumbo, basi mturuhusu tuwang'oe meno bila ganzi. Tunapata shida, tunaelekea kwenye uchaguzi, ushirikiano haupo, watu hawafanyi kazi, tunaomba taarifa hizi haziji, kila kitu tunachokifanya hakifanyiki, kwa sababu nyie wasimamizi wa chama mpo kwa baraka zenu zote, na mlishatuambia tuzibe nafasi za ambazo watu hawafanyi kazi kwa umakini. Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni rasmi, nilikuwa natanguliza salamu hizo.
Ulikuwa ni mkutano wa baraza la UVCCM wilaya ya Namtumbo. Namna hivyo ambavyo mambo yameweza kukamilika. Umetoka kumsikia mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Namtumbo, lakini umepata kumsikia mwenyekiti wa wilaya, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Namtumbo, hali kadhalika katibu wa wilaya CCM wilaya ya Namtumbo umepata kumsikia. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yaliweza kutokea huko ndani na mambo yaliweza kujiri huko ndani. Mimi naitwa Muna Shwai wa Global TV. Endelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Bye bye, asante na kwaheri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.